Pamoja na gazeti la Mwananchi, gazeti la Raia Mwema, gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, lakini gazeti la Jambo Leo, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Uhuru. Na nikianza na gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele laandika usiri wa tanda saa 36 uteuzi waziri mkuu. Lakini pia Ukawa wapinga ushindi wa CCM majimbo 6. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari picha hapa inaonyesha siku spika wa bunge Job Ndugai akiwashukuru waliokuwa wagombea wenzake wa nafasi hiyo walipokwenda kumpongeza baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi uliofanyika bungeni Dodoma jana. Hapa anasema nimepata ndugu, asema Ndugai. Lakini ukiachana habari picha, kuna habari nyingine inayosema aliokolewa mgodini amuulizia Lowassa, ni habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inasema washikiliwa kwa tuhuma za kutaka kusafirisha kobe 201, bomoa bomoa kubwa yaja da. Ni gazeti hili la Mwananchi likiwa na habari inayoandika usiri wa tanda saa 36, uteuzi waziri mkuu. Ndivyo inavyoonekana gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Lakini sasa tukiziangazia kurasa zake za ndani, ambapo ukurasa wa pili laandika Ukawa wapinga ushindi wa CCM majimbo 6, ni habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini kizimbani kwa mauaji mwenyekiti Chadema. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inasema hukumu ya Shaiponda leo Moro, ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini ukurasa wa tatu, aliokolewa mgodini amuulizia Lowassa, ni kutoka ukurasa wa kwanza, nimepata ndugu asema Ndugai. Ni ukurasa wa tatu. Ukurasa wa nne, washikiliwa kwa tuhuma za kutaka kusafirisha kobe 201 saa 36 muhimu uteuzi wa waziri mkuu. Habari hii ndio ambayo imebeba ukubwa katika ukurasa wake wa mbele gazeti hili la Mwananchi. Ukurasa wa tano, bomoa bomoa kubwa yaja da. Hizo ni baadhi tu ya kurasa za ndani na miongoni mwa yaliyoandika katika gazeti hili la Mwananchi. Naliweka pembeni basi napata kuliangalia gazeti la Raia Mwema. Raia Mwema laandika zengwe la Ukawa, hofu yaibua Job Ndugai, walivyokatwa 6 Nchimbi, ndivyo inavyoonekana. Lakini waziri mkuu, presha sasa inapanda inashuka, chaguo la Magufuli kugomewa, imeandikwa katika mfumo wa swali. Ukiachana habari hiyo, laandika pia washitukia dili umea Mwanza. Ukiachana pia na habari hiyo katika ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4, si safari za nje tu bali suala ni wanasafiri vipi, imeandikwa katika mfumo wa swali. Lakini pia waziri mkuu ni cheo tata, ni imeandikwa pia katika mfumo wa swali. Wachukuliwa hatua za kinidhamu, ndivyo inavyoonekana. Lakini pia Raia Mwema laandika Watanzania wamechagua mtu au chama, ni habari katika ukurasa wa 8. Ndivyo Raia Mwema linavyoonekana na habari kubwa yake inayoandika zengwe Ukawa katika ukurasa wake wa mbele. Nikizitazama kurasa za ndani gazeti la Raia Mwema, ukurasa wake wa pili laandika zengwe la Ukawa, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa tatu pia waziri mkuu presha inapanda inashuka. Hii ni jambo la kushangaza na kwa kweli ni upuuzi. Mimi na wenzangu, hapa anaonekana imeandikwa katika mabano, anawataja majina baadhi yao, hatuungi mkono. Kule kwetu kusini kuna ahadi nyingi tumezitoa, sasa bila serikali hizi ahadi tutazikamilisha vipi? Imeandikwa katika mfumo wa swali. Lakini ukurasa wa 4, washtukia mpango wa kununua umea Mwanza, ni ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5, Nagu Sendeka lawamani, ni katika baadhi ya kurasa za ndani za gazeti hili la Raia Mwema. Naliweka pembeni gazeti la Raia Mwema na naangalia gazeti la Habari Leo ambalo limepambwa na habari inayosema Magufuli atua Dodoma na siri ya waziri mkuu. Lakini ni uteuzi utakaofanywa kesho, atumia usafiri wa barabara kutoka Dar. Wananchi Chamwino wafurahia kufikia kwao. Lakini pia kuna picha inaonyesha Job Ndugai akitoa shukrani baada ya kuchaguliwa kuwa spika wa bunge la 11 kwenye uchaguzi uliofanyika bungeni mjini Dodoma jana. Lakini pia Ndugai, spika wa bunge la 11, ashinda kwa kishindo, ahidi haki kwa wabunge. Ni habari katika ukurasa wa 8.
Lakini ukiachana habari picha, kuna habari nyingine inayosema Hamadi amshauri rais ateue waziri mkuu mwadilifu. Lakini pia walipoona machimboni wauliza nani rais, waliopona machimboni wauliza nani rais. Ndivyo gazeti la Habari Leo linavyoonekana na habari yake inayoandika hapa, Magufuli atua Dodoma, serikali asema na siri ya waziri mkuu. Katika ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo ndivyo linavyoonekana, lakini katika kurasa zake za ndani ukurasa wa tatu laandika hatujachakachua majina ya wabunge viti maalumu, yasema neki msitumie mitandao vibaya, ya jinai haifi. Lakini pia Kafulila afungua kesi kupinga matokeo ya ubunge, kanisa kuendesha maombi kwa ajili ya Zanzibar. Ni ukurasa wa tatu. Lakini ukurasa wa pili, nondo kuwekwa mhuri kutambua mzalishaji. Lakini pia tatizo la maji da historia mwaka 2017. Ukiachana habari hiyo, ukurasa wa pili kuna habari picha hapa inamuonesha Rais John Magufuli akimpa barua ya salamu za pole balozi wa Ufaransa nchini Malika Beraki baada ya kusaini kitabu cha maombolezo katika ofisi ya ubalozi wa ubalozi huo Dar es Salaam jana baada ya mauaji ya watu 132 yaliyofanywa na magaidi katika mji wa Paris, Ufaransa hivi karibuni. Lakini pia Tanzania yasisitiza uwajibikaji UN katika ukurasa wa tatu. Lakini ukurasa wa nne laandika pia dirisha la ufadhili kilimo cha biashara lazinduliwa, wataalam gesi asilia waelekezwa uzalendo. Lakini pia wasichana watakiwa kuchukua masomo ya ufundi. Ni katika ukurasa wa nne ambapo pia kuna picha inaonyesha wabunge wa chama cha wananchi CUF wakibadilishana mawazo kwenye viwanja vya bunge mjini Dodoma jana. Ukurasa wa tano laandika Kinondoni kuanza bomoa bomoa leo, askofu ashauri kupima afya, lakini bodaboda washauriwa kuanzisha sakosi. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inasema UDSM yazindua kozi mpya, kizimbani kwa kusafirisha meno ya mamba kiboko. Ni katika baadhi tu ya kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo kama linavyoonekana ukurasa wake wa mbele, lakini pia katika kurasa zake zile za ndani ambapo nimepata kukudadavulia yaliyomo. Naliweka pembeni gazeti la Habari Leo na naliangalia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tanzania Daima laandika waziri mkuu mpya avuruga bunge, Spika Ndugai kukabidhiwa bahasha ya jina lake kesho. Ni habari katika ukurasa wa 4, lakini hapa kuna picha mbalimbali zinazoonyesha Balozi Adadi, January Makamba na William Lukuvi. Aliyefukiwa mgodini ahoji kwa nini Lowassa sio rais, ni habari katika mfumo wa swali. Lakini pia tukisema hapa kazi tu, tukifikiri tukiwa nje ya sanduku, ndivyo inavyoonekana. Fitna za mbeba Dr. Tulia CCM ni habari katika ukurasa wa pili na wa tatu. Ndivyo gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu linavyoonekana na habari yake inayosema waziri mkuu mpya avuruga bunge, ni katika ukurasa wake wa kwanza huo. Lakini kurasa zake za ndani gazeti la Tanzania Daima laandika ukurasa wa tatu laandika wote ni ndugu zangu asema Ndugai, lakini fitna za mbeba Dr. Tulia CCM ni ukurasa wa tatu huo. Ukurasa wa pili bunge laanza kwa vitimbi, lakini pia kuna picha hapa inamuonyesha mbunge wa Ubungo Said Kubenea wa Chadema akisalimiana na mbunge wa Mtama Nape Nnauye wa CCM kwenye viwanja vya bunge mjini Dodoma wakati wakiwasili kabla ya kuanza kwa bunge la 11 jana. Ukurasa wa 4 laandika waziri mkuu huyo hapa, ndivyo inavyoonekana. Lakini Mwakyembe apigwa kortini ni katika ukurasa wa 5. Kobe hai wakamatwa GNIA. Lakini fitna za mbeba Dr. Tulia ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa 3. Ndivyo gazeti la Tanzania Daima linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, lakini pia hususan katika kurasa zile za ndani. Naleka chini gazeti la Tanzania Daima na nakamata gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii ukurasa wake wa mbele laandika maghorofa mahoteli kuvunjwa da leo.
Bomoa bomoa Mbezi, Tegeta, Bunju, Mwenge na Biafra. Kamishna wa ardhi asema wamechoka kulalamikiwa. Ni habari katika ukurasa wa pili. Lakini Job Ndugai spika mpya wa bunge ni katika ukurasa wa tatu. Lakini Ukawa haitambuliki yasema NEC. Ukiachana habari hiyo, ukurasa wa mbele pia laandika Vodacom yaweka hadharani mikakati yake, ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Na kama inavyoonekana, magorofa mahoteli kuvunjwa da leo. Katika kurasa za ndani gazeti la Jambo Leo laandika Ndugai spika mpya wa bunge ni ukurasa wa tatu. Lakini ujio wa TB Joshua wamleta mchungaji mwingine nchini. Ukawa haitambuliki yasema NEC. Ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa pili, watoto wanne wafa wakiogelea, ni habari kutoka huko Kilindi. Ukiachana habari nyingine, habari hii kuna habari nyingine inasema magorofa hoteli kuvunjwa da leo, ni kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa nne laandika wagonjwa wazidi kutaabika Muhimbili, good news for all kuombea amani Zanzibar. Lakini ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema sakata la mwekezaji la tua kwa IGP. Pia manispaa wananchi washikana mashati, ni ukurasa wa nne. Ukurasa wa tano, majambazi yavamia kituo cha mafuta ya pola fedha, ni habari kutoka huko Igunga. Lakini pia kortini kwa kumiliki meno ya mamba kiboko. Jamhuri yapinga dhamana ya mtuhumiwa aliyedai Mwamunyange kalishwa sumu. Lakini trilioni 1 kumaliza tatizo la maji da, ni ukurasa wa tano. Ndivyo gazeti la Jambo Leo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, lakini hususan katika zile baadhi ya kurasa za ndani. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, laandika Ndugai apita spika bunge la 11. Lakini pia ahidi kuendesha bunge la kuisimamia serikali, apata ushindi wa 70% dhidi ya wenzake.